Alice Wahome wamewatuma hapa, naonanga hapo watu wawili watatu wana, akikuja hapa anapinga John Mbadi, anapinga Opiyo Wandayi, na hao wanakuanga na sauti nyororo nyororo hivi, sijui kama ni Wajaluo kamili. Kila wakati wakikuja hapo wanapiga watu wao. My friend, ile kazi ambayo John Mbadi anafanya Kenya hii kama CS wa finance, hakuna CS wa finance ameyefanya kazi kama hiyo. Wacheni niwaambie, John Mbadi, under John Mbadi inflation inarudi chini. Under John Mbadi mikopo zinarudi chini. Wakina Njoki na Ndung'u walikuwa wanaharibu nchi yetu, ndio maana uchumi ilikuwa mgumu kabisa. But saa hii John Mbadi is an economist by profession. Nyinyi Wajaluo mmesoma, lakini hamjuangi maana ya kutumia masomo. John Mbadi anatumia masomo yake kuongoza katika serikali ya William Ruto, na ametoa hii nchi mahali pagumu zaidi. Saa hii unaona hata amestabilize dollar, na nyinyi hamuoni. You are always beating your own son. Mnataka namna gani nyinyi? If you cannot protect that little position of a finance cabinet secretary, can you protect ile ya deputy president? Mnashinda hapo kusema ati oh, Oburu Oginga tupatie deputy. Hii kidogo hii hamwezi protect. You should be the first people to protect Opiyo Wandayi and John Mbadi in the government. Hao watu wa Mount Kenya that are protecting one of their own. Saa hii Njoki Ndung'u amechaguliwa kwenda kule ICC, hawaongei, wamenyamaza, wanasema yes, tumesoma. Hiyo ni bahati. Wakati Mama Ida alichaguliwa kwenda UNEP, wakapiga kelele mtandao mzima, as if hao ndio wanajua sana kutumia mtandao kuliko sisi. Wacheni waambie wale watu ambao mnasema one term, alafu wamejaa. Mtu amewadanganya, mtu amewadanganya Kenya hii ati Kikuyu hataki position. Kalonzo Musyoka ameenda huko apewe president. Kuna Matiang'i ameenda huko apewe deputy president. Wanasema Wakikuyu hawataki position. Babu ameenda huko anataka wampee governor. Ati Kikuyu hawataki positions. Sifuna ako huko apewe useneta. Wanasema Kikuyu hawataki positions. O, nimeona Omanga ameenda huko wanipatie women rep Nairobi. Mnafikiria Wakikuyu ni wajinga nyinyi? Ati Wakikuyu wafanye hii kampeni zote, they finance their campaigns, alafu wewe ukuje pale wakupatie. Ulizeni Musalia Mudavadi 2013 walisema hatutaki nafasi, wakaambia Musalia Mudavadi, wewe kuja tutakupea. Hata haikuisha siku moja, walimwambia toka hapo wewe shetani, wakaambia Uhuru Kenyatta wao kaa hapa. Wale watu mmekimbia huku Mount Kenya, mnafikiria Mount Kenya itawaunga mkono. My friends, you have a problem. Na mimi nataka niambie Waluhya wenzangu, ikiwa William Ruto anaweza anguka kura 2027, inaweza kuwa pigo kubwa sana kwa Waluhya na Wajaluo. Kwa nini ikuwe pigo kubwa? Kwa sababu 2032 huyu William Ruto mwenyewe atakuwa kwa debe 2032. Therefore, it is very important. Kama kuna mtu atakana support William Ruto wa kwanza ni Mluhya na Mjaluo. Saa hii William Ruto amechukua 2 weeks kufanya kazi Western, kwa sababu tulikuwa tumeachwa nyuma zaidi. Tulikuwa tumeachwa nyuma kimaendeleo. Anajenga Rironi Mau Summit Road, wanaenda kotini, na wewe uko nyuma yao tu unasema one term, one term. Saa hii anazindua reli inatoka Naivasha mpaka Malaba, wameenda kotini, wewe uko pale unasema tu one term, one term. Wanataka uchumi yako izoroteke ndio uendelee kuja kukaa Nairobi uishi kwa nyumba zao. Wanataka uchumi ya kwetu idhoofike ndio mkuje hapa Nairobi muwafanyie kazi. Mkirudi nyumbani hakuna watu wa mjengo hapa Nairobi, wako na wasiwasi, munaenda alafu nyinyi mnasema William Ruto is stupid. My friends, it is high time that we should support President William Ruto on projects, sio siasa duni. Na kama kuna mtu ambaye ako na sababu ya kuunga mtu yeyote mkono, akuje hapa aniambie sera, aniambie ule mtu anaunga mkono amewahi fanyia nini Kenya ama atafanyia nini Kenya. Mambo ya kuja na slogans ati one term, one term, hiyo haitajenga Kenya. We cannot transform our country through slogans and mockery. We cannot transform our country through nicknames and description of physical appearance. We will only transform our country using ideologies and history of economical transformation. Thank you, Mr. Speaker.
Sana Mr. Speaker. Speaker, mi naitwa Oriati Bim Speaker. Natoka Siaya County. Natoka hapo game Mr. Speaker. Na 2027 nakuwa senator wa Siaya.
Kwa sababu mzee amechoka, Mr. Speaker. So Speaker, nataka kuenda kwa mada, Mr. Speaker. Na mada ni moto moto. Mr. Speaker, watu wananiuliza, watu wengi, Mr. Speaker, eti waelewi siasa yangu, Mr. Speaker. Mimi, Mr. Speaker, nilisema sina biashara ya one term, sina biashara ya two term, Mr. Speaker. Mimi wacha nipige siasa yangu, Mr. Speaker. Kwa sababu hata nikisahi niseme niko one term. Nikiangalia hapo one term, Mr. Speaker, Kalonzo ako one term. Matiang'i ako one term, Mr. Speaker. Gachagua ako one term. Na mimi mali kuna Gachagua siwezi kuwa. Siwezi kuwa mali kuna Gachagua. Mtu kabila, Mr. Speaker. Mtu roho mbaya, Mr. Speaker. Huyu Gachagua ni roho mbaya sana na mimi siwezi kama mali yako. Na mimi nataka kusema Wakenya sasa wako depressed, Mr. Speaker. Nimeona watu wa one term walikuwa kule Narok wamegongwa tear gas. So vitu kama hizo unataka nikue? Mi niende Narok nigongwe tear gas? Ujinga kama hizo wezi nipata. Saa hii, Mr. Speaker, mimi kama Oria pia najipanga kivyangu. Nataka na focus 2027 nisirudi kwa hii bunge nipige siasa. Hata magunia zetu zimechoka. Zaidi tumeweka mpya, Mr. Speaker. Unapata gunia inazoeka, tunaweka mpya bado uko tu hapa. Mimi hapo sitaki. Nataka nipige siasa yenye ya kubadilisha watu wa Siaya na kubadilisha maisha ya watu wa Siaya. Wamechoka, Mr. Speaker. Jana Oburu ananipigia simu, Mr. Speaker. Anapigia simu. Sikia. Speaker, najua Mr. Speaker, mimi hii kitu ni pressure sana kwa Oburu, Mr. Speaker. Jana Oburu amenipigia simu akaniambia, "Oria, kwa miaka yangu na ukisema unaenda Senate Siaya County unanipea pressure." Nikamwambia, "Mzee, tufanye aje?" Oburu akasema na kuwekea 2 million. Mimi nikasema siwezi chukua 2 million na wananchi niuze wananchi, Mr. Speaker. Oburu akatuma pesa nikarudisha. Kwani wewe ulikuwa? So, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, this is an indication, Mr. Speaker. That is an indication, Mr. Speaker, that I, Oria Tibim, can be a good leader, Mr. Speaker. Kwa sababu siwezi chukua bribe at my age, Mr. Speaker. Mimi niko na pesa ya kutosha. Unasikia? Siwezi chukua 2 million ati niuze wanasiasa county. Wewe. So, mimi sahii tunataka change nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. Na William Samoei Ruto, Mr. Speaker, by the way, sometimes naangalianga venye wanasiasa wanaongea nashindwa sana, Mr. Speaker. William Samoei Ruto alikuwa kule Busia, Mr. Speaker. Na ukitaka kujua au watu wa opposition pia wanakuwa contradicted. Ruto alikuwa huko, Mr. Speaker. Akasema mwingine ananipigia kelele sana na huyu jamaa alirape msichana akanyonga. Hakutaja jina mtu, Mr. Speaker. Kesho yake Gachagua analia, "Hey, hey, eti huyu jamaa ananizoea." Hakuita jina mtu. It means Gachagua ulisikia utamu ya mtu kasafirisha. Unasikia? Kesho yake tena, Mr. Speaker, Ruto akasema kuna mwingine ana nini na kazi yake ni kunyamba na kulala. Matiang'i akakuja kusema eti huyu jamaa anapenda matusi. So it means these leaders, Mr. Speaker, hizi vitu zinasemeka wanafanya. Matiang'i, kama hujui au nyambi, nyamaza. Nyamaza. Unasikia? Na Gachagua, kama unajua haukurep na ukanyonga, nyamaza. Ruto kuchagua Eugene Wamalwa, kama unajua uko na bibi, nyamaza. Juu mimi sijaiona bibi yako. Sasa sijui vitu Ruto alisema ni ukweli. Speaker, siasa ya 2027 itakuwa moto. Siasa ya 2027 itakuwa moto kabisa kabisa, Mr. Speaker. Mimi nataka kuambia Ruto, mimi nakupinga, sometimes nakupinga, lakini nikiona kando, Mr. Speaker, Ruto pia kuna vitu anafanya yenye ina make sense, Mr. Speaker. Unasikia? Alileta affordable housing, imeajiri mavijana, Mr. Speaker. Unasikia? Sasa hii anatengeneza barabara yenye inaenda huko Siaya County, nikienda na gari yangu TX Nisikwame kwa barabara. Lakini hiyo haitoshi. Hiyo haitoshi. William Ruto lazima uite Oria tukae chini. Hey, lazima uniite nikae chini kwa sababu mimi sasa niko na 2 million votes yenye naweza convince. Hiyo ni Siaya County pekee 2 million votes. Unasikia? Mtu anasema eti Oria haendangi nyumbani. Kwani nikienda nyumbani lazima nikutangazie? Kwani wewe ni bibi yangu? Mimi naenda na ndege usiku, asubuhi nisharudi. Najua venye napanga vitu zangu. Unasikia? So Mr. Speaker, nikimaliza ningependa Mr. Speaker, tunaongea hapa na Wajaluo wetu wanaumia sana. Na hiyo lazima niongelee. Oburu for the first time, Mr. Speaker, Oburu alisema kitu yenye ilinishika roho. Ni ukweli Mr. Speaker. Watu nini kutoka Luoland Mr. Speaker wanaumia hapa Migingo. Wanaumia sana Migingo Mr. Speaker. Hakuna mtu ashawahi ongelea hata maviongozi wetu. Lakini Oburu at his age alisema ya kwamba Museveni, wachana na watu wetu. Watu wetu wanakula samaki mbichi. Unapata mtu anayekuwa na samaki mbichi kule na Ruto amenyamaza, na Ruto ni president. Hizo samaki unafaa kuletea wanabunge hapo wakule.
Mbichi.
Kuna watu wanakula samaki mbichi hapa. So, ningependa kuambia president wa Uganda, sisi hatuna shida na wewe, lakini watu wetu wa Migingo Wajaluo wawachwe, waache kuteswa. Kuna wale wamenona kwa hii bunge ndio wanafaa kupelekwa kule.